Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, Baraza la Michezo nchini Tanzania limemtunuku cheti cha pongezi bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kuonyesha mwaka 2024 kufanya vizuri katika mchezo wa masumbwi. Baraza kwa kushirikiana na Kamishna ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania, wao ndio waandaaji wa hiko cheti, na cheti ambacho amepewa Hassan Mwakinyo kimeandikwa: Hassan Mwakinyo, hongera kwa kuwa bondia bora kwa mwaka 2024, Kamishna ya Ngumi za Kulipwa inakupa pongezi. Mwisho wa kunukuu kile kilichoandikwa kwenye cheti. Sasa baada ya kukabidhiwa hicho cheti, Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram amejaribu kushukuru uongozi namna ambavyo wameweza kumtunuku na kumpa pongezi kwenye hiko cheti, na akaandika ujumbe ambao unasomeka akisema kwamba kujenga jeshi la Simba 100 na kiongozi wao akawa ni mbwa, katika mapambano yote Simba watakufa kama mbwa, lakini kujenga jeshi la mbwa 100 na kiongozi wao ni Simba, mbwa wote watapigana kama Simba. Alhamdulillah, kwa upekee kabisa napenda kushukuru Baraza la Michezo na Kamishna ya Ngumi za Kulipwa kwa kunitunuku cheti cha mchezaji bora wa mwaka 2024. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Baada ya kuandika hizo shukrani, watu wengi wameweza kujitokeza kumpongeza Hassan Mwakinyo kwa namna ambavyo ameweza kupata hiko cheti cha pongezi. Ni zawadi kubwa ya mfano kwake, lakini pia wengine wanasema kwamba aliweza kweli kutendea kazi mwaka 2024 na hatimaye ameweza kupata cheti cha pongezi. Wengi wanampa big up sana Champez One Time. Tuangalie mwaka 2024 Champez One Time mafanikio gani ambayo ameweza kuyapata mpaka akampelekea kuweza kupata cheti cha pongezi kutoka Baraza la Michezo wakishirikiana na Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania. Yes, Hassan Mwakinyo kwa mwaka 2024 amepata bahati ya kucheza jumla ya mapambano matatu. Pambano la kwanza alicheza Januari 27. Pambano hili alikuwa anawania ubingwa wa WBO Africa na tukamshuhudia pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 7 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia huyu kutoka nchini Ghana. Lakini pia tukamshuhudia baada ya Januari akarudi tena ulingoni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024 pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Hassan Mwakinyo alikuwa na kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa na tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 dhidi ya bondia Patrick Allotey, huyu pia ni raia wa Ghana. Lakini pia tukamshuhudia mwezi wa 11 tarehe 16 mwaka 2024 Hassan Mwakinyo akitetea kwa mara ya pili taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia Daniel Allotey, na mwisho wa siku pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya technical knockout raundi ya 9 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Sasa kwa matokeo hayo, Hassan Mwakinyo kwa sasa ni bondia ambayo yupo kwenye uzito wa kati, nazungumzia midi. Ana hadhi ya nyota 3.5 wakati wa kidunia akishika nafasi ya 21 kati ya mabondia 1865. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kwenye uzito wa kati kati ya mabondia 43. Mwamba ana jumla ya mapambano 27 akiwa ameshinda 24, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Yes, na umri wake ukiwa ni miaka 29. Kwenye uzito wa kati kupitia WBO, Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya kwanza. Kwenye mabondia bora katika uzito wa kati kidunia, Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya 12 kwenye WBO. Na hiyo rekodi nakupa ambayo imetoka siku za nyuma. Kwa hiyo tusubiri kuona rekodi mpya ambayo itatolewa na WBO kama atakuwa nafasi ya ngapi baada ya kuweza kutetea mkanda huo kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo mapambano matatu yamempa ubingwa wa WBO. Ndivyo ambavyo Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Michezo wao wakaona ni vyema wakampa cheti cha heshima ya pongezi kwa namna ambavyo ameweza kufanya vizuri na kuwa mchezaji bora kwa mwaka 2024. Neno moja kwa Champez, lakini pia utaniambia alikuwa anamaanisha nini akisema kwamba ukijenga jeshi la Simba 100 na kiongozi wao ni mbwa, katika mapambano yote Simba watakufa kama mbwa, lakini kujenga jeshi la mbwa 100 na kiongozi wao ni Simba, mbwa wote watapigana kama Simba. Hii kauli Hassan Mwakinyo alikuwa anamaanisha nini huku ukimpa pongezi baada ya kupokea cheti kutoka Baraza la Michezo na Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.